Mko tayari namna hiyo? Tayari tutembee namna hiyo? Kwa hivyo mimi naambia nyinyi, tunaanza safu mpya, msafara mpya. Hatutaki chuki, hatutaki vile vile udanganyifu. Mnaona hawa jamaa jana wanatufanya sisi njama. Sisi hatujapiga mtu yoyote. Wakati ambaye kumekuwa fujo pali popote, tumelaani. Jana mimi naona vitu vioja. Vijana wanakuja, sisi tumekwenda tu pale kwa maiti kwenda kusema pole kwa jamii. Alafu vijana wanaanza kupiga magari yetu na mawe. Mawe inanyesha kama mvua kwa gari yangu. Inanyesha kama mvua. Sasa nakuja namna hii, nasema kitu gani? Jonathan ananiambia mimi hii ni mawe yote nakuja. Kutoka pale mimi naingia ndani ya ndege. Kia ndani ya ndege naona mtu pale anarusha mwamba kubwa. Amebeba jiwe kubwa anarusha hapo. Kwa ndege mimi naangalia kitu inakuja, jiwe inakuja na kuna mahali ya kwenda. Inakuja pa! Na mimi nashangaa. Kitu gani? Jamaa walikuwa wanataka kuua sisi. Lakini Mwenyezi Mungu iko. Shetani, shetani. Niambia bwana wewe, mbona wewe unataka kuua baba ya nini? Wewe mtoto unataka kuua baba yako ya nini? Kitu gani hii? Si ni shetani? Sisi tumesema tunataka Wakenya ndio wawe waamuzi. Ikiwa kama Wakenya watakataa, tunasema sawa sawa. Tukishindwa sawa. Kama wewe umeshinda sawa. Lakini wewe vile vile kubali ya kwamba tukikushinda, vile tutakushinda, wewe chukua virago vyako enda nyumbani. Si sawa sawa? Si sawa sawa? Mnaunga mkono? Kwa mimi nasema nataka sisi zote tuungane pamoja kama Wakenya. Nyinyi nyote tukae pamoja kama watu moja. Sio? Na mimi nataka nyinyi muwe kama wanajeshi wa baba. Mnakubali kuwa wanajeshi wa baba? Wangapi wanakubali kuwa wanajeshi wa baba? Sasa kuwa mwanajeshi wa baba mpaka uwe na bunduki na risasi. Sawa? Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Mnazo? Mnazo? Wangapi wako nayo nione kwa mkono? Basi siku ile tarehe 9 mwezi wa 8 alfajiri, baba kama amiri jeshi mkuu atapiga parapanda kuambia nyinyi kwamba kumepambauka, majeshi tokeni twende kazi. Atasema namna hii: jeshi get together, jeshi forward march, jeshi fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire. Asanteni sana. Mungu awabariki.